Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Maashara almuslimin, wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliulizwa, man ahabbu nasi ila Allahi, ni kiumbe gani ambaye anayependekeza kwa Allah tabaraka wa taala, ni nani ambaye kwamba Allah subhanahu wa taala anayempenda? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, ahabbu nasi ila Allahi anfa'uhum linnas, kiumbe ambaye anayependekeza na kupendwa na Allah ni kila kiumbe ambaye kwamba atakayekuwa na manufaa zaidi kwa watu, kila binadamu ambaye atakayekuwa na manufaa zaidi kwa jamii yake. Maashara almuslimin, ni jambo muhimu sana sana tena sana kukaa kujitathmini sisi wenyewe, kuangalia tuna msaada gani, tuna mchango gani katika jamii yetu, tuna mchango gani katika elimu, kwa sababu mara nyingi tunaonekana kwamba kusaidia jamii yetu ni kutoa pesa. Hasha wakalla, misaada iko aina mingi sana, kwa fikra, ujuzi ulionao. Kuna wangapi leo walillahi alhamdu wal minna, Allah amewajalia kwamba wana ujuzi aina nyingi katika ujuzi ambao kwamba waliopatia Allah tabaraka wa taala, lakini cha kusikitisha ni kwamba huyu ataishi mpaka atakufa, hakuna yeyote ambaye kwamba atakayerithi na kujua yale ambayo kwamba alikuwa yeye akiyajua. Kuna wangapi ambao kwamba Allah amewajalia wana akili kali, wana ushauri, wana fikra kubwa, lakini hakuna mtu yote ambaye kwamba aliyofaidika kupitia fikra zake. Kwa hivyo tusione kwamba ati manufaa lazima iwe ni pesa, hasha wakalla, si hivyo. Angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, mimi kutoka kwenda kumtatulia mtu haja yake, shida yake alionayo, kwangu mimi ni jambo ambalo kwamba ni lenye kupendekeza zaidi kuliko kukaa itikafu ya mwezi mzima fi masjidi hadha, katika msikiti wangu hunu, akimaanisha msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akimaanisha msikiti wake ambao kwamba swala moja ni sawasawa na swala 1000 katika msikiti ambao kwamba usiokuwa ni Masjid al-Haram. Lakini leo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema basi mimi kwenda kukaa itikafu si jambo lenye kupendekeza kwangu mimi kuliko kwenda kutatua haja za Uislamu. Kuonesha kwamba hili jambo ni muhimu sana maashara muslimin. Na ni wangapi katika mayatima katika familia zetu? Ni wangapi ambao ni wajane katika jamii zetu? Ni wangapi ambao kwamba ni mafukara, ni masikini? Na walillahi alhamdu, wako watu ambao kwamba wanaojiweza lakini hata hawana wasiwasi. Wao wanakula vizuri na zinazobakia wanaweka kwa mafriji zao na mafriza yao. Wao wanakula vizuri, zinazobakia wanazitupa kwenye madustbin. Lakini kuna watu ambao kwamba wanaoteseka na kudhalilika, na ile hali wako Waislamu ambao kwamba wana uwezo na wana nafasi za kuwasaidia wengine. Kwa hivyo wasia wangu mkubwa wa leo nitakaohusia ni kwamba tukaeni na kikubwa ambacho kwamba twafaa tukae na kukifikiria ni vipi sisi tutakuwa ni sababu ya kuweza kuwafariji na kuwasaidia wale ambao kwamba Allah tabaraka wa taala hakuwapatia. Ni vipi tutaweza kuwa ni katika vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukishakuwa ni katika vipenzi vya Allah, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema katika hadithi al-Qudsi, mimi ndiye nitakuwa ni masikilizi yake, mimi ndiye ambaye kwamba atakayekuwa ni mikono yake, mimi ndiye ambaye kwamba atakayekuwa macho yake, mimi ndiye ambaye kwamba atakayekuwa ni miguu yake. Hakuna mahali atakapokwenda isipokuwa mahali atakaporidhia Allah. Hakuna utakachokishika isipokuwa atakachokiridhia Allah. Hakuna utakachokisikiza isipokuwa atakachokiridhia Allah. Hakuna utakachokiangalia isipokuwa anachokiridhia Allah. Kwa hivyo tujitahidini maashara almuslimin kuweza kutafuta kuwa ni katika wapenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwasaidia waja wa Allah. Mtume anasema yoyote ambaye kwamba atakayemsitiri Muislamu, ima kumstiri kwa aina mbili, kumstiri kwa matatizo alionayo au kumstiri kwa aibu ambayo kwamba alionayo, basi Allah tabaraka wa taala anachukua ahadi kwamba na yeye pia atakwenda kumsitiri siku ya Kiyama. Mwenye kumuondoshea mzigo mzito aliokuwa nao Muislamu, basi Allah tabaraka wa taala atakwenda kumuondoshea huyu binadamu mzigo mzito siku ya Kiyama. Tujitahidini maashara almuslimin kuwa ni msaada kwa wengine, na vile vile kinyume chake, bila shaka ikiwa vipenzi vya Allah ni wale wenye kusaidia waja wa Allah, basi vile vile pia itakuwa na bila shaka watesi wa Allah ni wale ambao kwamba watakuwa ni sababu ya kuwaingiza Waislamu wenzao katika matatizo. Allah atutumie katika kuitumikia dini yake. Allah atutumie katika kuwa ni sababu ya kuweza kuwafariji Waislamu wenzetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitujalie kuwa ni watu ambao kwamba ni wenye kuwapatia mateso na kupitishia katika wakati mgumu Waislamu wenzetu. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil.